Na Kakamega.
Katikati ya Busia na Kakamega. Umesafiri salama lakini?
Nimesafiri salama.
Uko Ghana watu wanasema vipi?
Wametulia tu.
Asante sana. Tunaye Emily Aieko, ndio mgeni wetu, mwimbaji wa nyimbo za Injili, mtumishi wa Mungu huyu, tuko naye studioni. Kwa hivyo tuweze kujua safari ya Emily katika uimbaji wa nyimbo za Injili ilianza vipi na ilianzia wapi?
Safari yangu ya uimbaji imekuwa ngumu kiasi. Juu unajua hali ya mama, hali ya kutafuta. Sina kazi, kazi kulima tu. Na nilianza huduma mwaka 2012, nikatoa albamu yangu ya kwanza. Nilipotoa hiyo albamu ya kwanza, mtu ambaye alinifanyia production akafanya production, kamlipa pesa na akapotea.
Production.
So nikakuja nikawa stressed kabisa. Nikasema sasa kama inakuanga hivi tafadhali nikae tu na nitulie, niachane na mambo ya huduma ya uimbaji. Nikatulia. 2018 nikatoa albamu yangu ya pili ambayo inaitwa Imani. Nikang'ang'ana, nikang'ang'ana. 2020 ndio nikatoa ya tatu. Sasa 2024 sasa ndio nimetoa ya nne sasa.
Umetoa ya nne sasa. Kwa hivyo kati ya kipindi hicho ambacho kidogo ulivunjwa moyo, ukaketi miaka mingapi kabla ya kuingia studio tena?
Niliketi miaka 4. Miaka 4.
4 years. Kwa kipindi cha miaka 4 bado ulikuwa unatunga nyimbo zako ama ulitulia tu kwanza?
Nilikuwa nimetunga nyimbo. So nilikuwa nimetulia tu juu sasa sijui ni nani sasa mwaminifu. Kama huyu anaweza nifanyia hivi, sasa nitapata nani mwaminifu? So nashukuru Mungu nikakuja nikapatana na kijana mwingine kutoka from Eldoret. Kaniambia niko na mtu mzuri sana. So tukafanya, tukakuja hapa. Nakumbuka nilifanyia hapa recording West FM. Kulikuwa na Nicole na kijana mwingine hapo. Nikakuja nikafanyia shooting Eldoret. So hiyo ikaenda hivyo. Nikaanza kung'ang'ana tena. So unajua hali ung'ang'ane kulima ukulima kwanza ndio upate pesa na biashara haiendi. Ndio sasa najikakamua. Sasa nikakuja vile nilitoa hiyo albamu ya volume 3. Nikawa nika relax kabisa tena. Nikawa sina mtu akunishika mkono, naona hata siendi, natoa tu pesa lakini hazirudi. Nikaona hata kama hii sasa imekuwa ngumu. Lakini nashukuru Mungu nilikuja nikapatana na bishop mwingine, akaniambia mimi nitakushika mkono. So penye mkutano zinaenda ananiita naenda. Penye wako na mkutano ananiambia tunaenda mahali fulani. Penye wako na nini ananiita, wako kwa matanga mimi naenda. Sasa nikaona sasa nimesha changamka.
Sasa ukaanza, sasa imekuwa ndo mtindo kwamba unaenda katika hafla tofauti tofauti na ukahisi kama sasa kuna manufaa ya kuzidi kuimba. Wajua wakati mwingine kuimba kunakuwa ni kugumu wakati pengine malengo ambayo ulikusudia hayajaweza kuafikiwa. Malengo yako ya kuimba ilikuwa ni gani kwanza ndio uanze kuimba? Hiki kipaji kilianza wakati gani? Wacha kuingia studio 2012. Najua kwamba kuna mahali penye kipaji kilianza. Unajua kama sisi akina mama, kuna mtoto unamwangalia hivi unaona mtoto anapenda mpira tu. Kana kufika miaka 2, miaka 3 akianza kutembea, kanataka mpira, aende kila saa uwanjani pale pale nje agonge mpira. Unaanza kuona huyu mtoto wangu ni kama ana kipaji cha mpira. Mwingine tu unakuta kwamba anapenda kuimbaimba, akimsikia mtu ameimba na yeye anaimba. Unajua kwamba kipaji cha uimbaji kiko hapa.
Kiko ndani mwa shuleni.
Chako kilianzia wapi? Shule ya msingi ama shule ya upili?
Shule ya msingi. Wakati tuna sherehe, kulikuwa na wakati tulikuwa na mbunge huko kwetu David Were. Sasa baba yake alikuwa anakuja shuleni kwetu. Sasa mimi ndio naongoza hiyo tulikuwa tunacheza tunacheza tunacheza, mimi ndio naongoza hiyo kwaya. Hadi najisikia mpaka mamangu ananiambia, ai, imewezekanaje? Nikasema mimi nitaimba. Niliimba mpaka kila mtu akashangaa. Siku moja nakumbuka tulikuwa na kesha mahali. Na ningali class 3, tukaenda hiyo kesha. Nikaimba mpaka ule bishop akaambia wazazi wangu, huyu atakuwa mtu mkubwa sana. Huyu mtoto mumlee vizuri, atakuwa mtu mkubwa. Sasa mimi nilikuanga tu na hiyo mtisha.
Hiyo mtisha, hiyo mtisha. Nikiona mtu anaimba natamani, nasema na mimi je, nitaanzia wapi nimalizie wapi? Sasa ndio nikakuja nikaanza kushikana na wenzangu wengine wenye wanajua mambo na kuimba nini, nikaanza kushikana nao mkono.
Naam. Mpaka ukafikia sasa mahali ambapo ulianza kuingia studio. Aha, kwa hivyo kipaji kilianza kitambo.
Kitambo nikiwa mtoto.
Ukiwa mtoto. Katika jamii kuna watu wengine ambao wamejitokeza kuweza kuimba kama wewe, mawe unakuwa mtu wa kwanza.
Nakuwa mtu wa kwanza.
Wewe ni mtu wa kwanza.
Mimi ni mtu wa kwanza kabisa.
Kipaji tofauti kabisa. Aha. Wakati ulianza pengine, manake unajua ni furaha ya mama alipokuwa anakuona mbele ya umati wa watu, watu wakubwa, unajitokeza pale unaimba, alikuwa anafurahia kama mzazi.
Alikuwa anafurahia mpaka mkifika nyumbani anasema, nashangaa. Ani hata una uoga. Nasema nimejitia. Ananiambia tena ukienda mara nyingine usikuwe na uoga sasa. Tia bidii. Na nakuwa na bidii kabisa.
Muhimu. Wale wazazi wapo hai bado?
Wote wako hai.
Wanahisi namna gani sasa kwamba umekuwa mtu mzima na bado ile talanta inaonekana?
Wanafurahia sana. Wanafurahia, wazazi wangu wamefurahia sana. Hata mama yangu aliniambia leo siendi shamba, nitakaa kukuangalia mtoto wangu.
Tunashukuru. Ulimwambia kwamba unakuja huku
Nilimwambia naenda West FM, West TV.
West TV. Nashukuru. Nani amekuwa anakupa support? Kando na ule askofu umesema kwamba alikuwa anahakikisha kwamba katika hafla tofauti unaingia. Sasa support ya kifedha ili kuwezesha kuona kwamba nyimbo zako unapoziandika lazima uende studio uende ukazitoe.
Upande wa support mamangu kidogo, mimi mwenyewe. Mara mingi imekuwa tu ni mimi mwenyewe. Nang'ang'ana kidogo yenye napata, nakula shilingi 5 niweke 5. Heri nilale njaa lakini nihakikishe nimeingia studio.
Kwa hivyo ni bidii zako tu za hapa na pale.
Ni ukweli.
Kuna wasanii wengine ambao pengine mna ushirikiano na wao, mnajumuika pamoja.
Kuna wasanii wengine tumeshikana. Juzi tumeunda kikosi, kikundi
Nimekiona ni kuna mahali niliona poster fulani kuna kikundi
Anointing Worshipper pale Busia.
Kabisa.
So tukaunda hiko kikundi, tukakuja pamoja kina Kamanda, Margaret, akina Violet, akina Godi, watu wengi tumeunda tu hiyo kikundi ili kusapotiana, kuona hakuna mtu kama akona sherehe, akona nini, hakuna ulemavu, hakuna ulemavu wote, na mtu akiwa na amealikwa mahali na inahitaji mtu mwingine atakuja kwa hiyo kikundi aseme naenda na mtu fulani. Hakuna kuchukua mtu nje wa kikundi.
Kwa hiyo kuna kule kushirikiana, pengine katika masuala ya huduma mnaenda na watu kadhaa katika kikundi, mtu anataka kulaunch album mpya, pengine kuna usaidizi wa kifedha, usaidizi wa kuweza kushirikiana hapa na pale.
Kuna kule kushirikiana. Kuna usaidiaji.
Na mmekuwa katika ule ushirikiano kwa muda upi?
Muda hujapita, hata mwaka hujaisha kama tumeshikana.
Lakini mnaendelea vizuri.
Lakini tunaendelea vizuri. Tangu tushikane hatujaitokea labda kitu kibaya, labda mtu ako na sherehe. Sasa mimi niko na launching mwezi huu wa 5,
Watano.
date 25. So mimi ndio nitakuwa wa kwanza. So nimeona wako active, wako sawa. Tushikane mkono, tushike Emily mkono, tushike Emily mkono, tufanye hivi. Nimeona wako active sana.
Mnashirikiana, ushirikiano umeonekana waziwazi.
Tunashirikiana. Umeonekana.
Naam, unajua kuna changamoto nyingi ambayo waimbaji wa nyimbo za Injili wanapitia. Binafsi ni changamoto zipi ambazo umekutana nazo tangu kuanza kuimba?
Changamoto kama za ndoa ama
Kando na najua kwamba katika ndoa kuna changamoto zake, manake labda sijui upande wako, tuanze na hapo. Wakati mwingine unajikuta kwamba waweza kuwa wewe ni mwimbaji lakini tena ni mama, tena ni mke, na unakuta kwamba wakati mwingine unamkuta mwanaume ambaye pengine waume wetu si wote wanaelewa. Wakati mwingine unataka kwenda katika studio, kwenda katika event, umeitwa uende kahudumu mahali, lakini pengine hapendi.
Amen. Mimi nashukuru Mungu. Licha mimi ni mwimbaji, mimi ni mama, mama wa watoto. Lakini mume wangu yeye hajai simama siku moja akasema Emily, hiyo mkutano usiende. Bora nimwambie mali tarehe fulani naenda mahali fulani, atakwambia mimi nakuombea safari njema. Na unaenda, ukirudi uko tu na amani. Hakuna siku amesimama akasema hauendi hiyo mkutano ama kuna hili na hili. Hata mimi nakuombea Mungu afungue milango.
Kwa hivyo always umekuwa na support yake.
Always nimekuwa na support yake.
Naam, sasa hapo changamoto sasa haipo.
Kwa ndoa hakuna changamoto za
Sasa tunakuja changamoto zingine hizi katika masuala mengine tu, kwa sababu kuna utakuta kwamba kuna watu watakuvunja moyo tu, umeimba kazi na kuambia kazi, huyu Emily naye hii kazi yake ya kuimba ataimba mpaka lini?
kazi mbaya. Ndio hiyo sasa.
Imemfaidi namna gani?
Vita havikosi katika huduma. Vita ndio hufanya sisi tunafanya nini? Tunainuka. Maana pasipokuwa na vita wewe hauwezi ukainuka na huwezi ukaomba. Sasa hizo vita ndio zinafanya sisi tunafanya nini? Tunainuka. Nakumbuka siku moja mtu alisema, huyu Emily hapo penye amefika ndiye amefika mwisho kabisa. Na akipita hapa ama akienda studio, ukisikia kwa alikuwa anaambia mtu, na sio mtu mdogo, ni mchungaji. Pia mtu mwenye anaongea huyu ni mchungaji. Anasema na huyu Emily penye amefikia tu hapo ndiye amefika mwisho. Vile unamuona TV, hakuna pale pana penye anakwenda. Lakini nashukuru Mungu. Nilienda nikaambia ule mwenye alikuwa amemwambia, mwenye alikuwa ananiambia, nikamwambia enda mwambie naenda studio. Sasa alikuambia sitaenda mahali, nimeenda studio, enda mwambie nimeenda.
Anasema kwamba mti ambao uko na matunda ndio siku zote utakuta kwamba unalingwa mawe.
Unalingwa mawe.
Mti ambao una matunda kuna mtu ana haja nao. Kila mtu anapita akiwa ametulia.
Ukweli. Ni ukweli.
Kwa hivyo ukiona mambo yanazidi zidi unajua kwamba matunda kumbe yanaonekana waziwazi, si ndio?
Kumbe ni ukweli.
Aha.
Nimekuwa na vita mingi kabisa. Wakati mwingine unajua unapo cross unaingia huku na hapa penye unakaa hapa wanaona ni kama unataka kwenda huku na namna gani. Vinatokea vita yenye hujui inatoka wapi na inaenda wapi. Inachipuka tu. Unafika mahali unasema wa. Hata nilifika siku moja nikakaa kwa nyumba nikasema hata kama ni kuomba siwache nikae tu kwa nyumba na nitulie. Lakini nikaomba Mungu, Mungu akanisaidia akasema, Emily, mimi ndio nilikuita. Nimekuita waangaze na utangaze. Sijakuita ukae kwa nyumba. Ndio nikaamuka tena nikasema nimejitia bidii.
Naam, nyimbo hadi sasa ni nyimbo ngapi? Kando na album, najua kwamba kuna ile inakuwa single. Ni nyimbo ngapi kufikia sasa?
Kufikia sasa nyimbo zenye nimetoa zote, albamu ya kwanza iko na 8, ya pili iko na 7, ya tatu iko na 6, na hii pia iko na 6, hii ya mwisho
Angalau nyimbo kama 27 hivi kufikia sasa.
kufikia sasa.
Kuna vile ambavyo imekufaidi mwenyewe, ukiangalia katika uimbaji wako unasema hakika hapa nimefaidika.
Kwa saa hii siwezi sema nimefaidi, imenifaidi. But najua huko mbeleni Mungu anaenda kutenda kazi yake. Mimi sifi moyo. Mimi kila nahitaji tu ani Mungu anisongeshe hatua, hatua. Sitaki kufaidika, but nataka Mungu anitumie.
Bila shaka amekupigisha hatua, manake unapendeza, umeng'ara, unametameta.
Asante.
Unajua wakati mwingine watu tunaamini kwamba ukiwa ndani ya Mwenyezi Mungu hata hauwezi ukazeeka.
Ni ukweli.
Unaishi ukiwa tu ukiwa very sweet, eh?
Naishi tu.
Sasa inakuwa kwamba ni matokeo ambayo yanaonekana waziwazi kwamba kupitia ile kazi ya Mwenyezi Mungu amani ipo, unahisi kama unafanya kitu ambacho unakipenda.
Amen. Amen. Ani hata ninapolala njaa, lakini mimi natumika, sioni hasara yoyote.
Unajigawa namna gani? Emily ni mama, ni mke, ni mhudumu wa Mungu kupitia uimbaji na pia biashara na ukulima iko pale.
Yote najigawa.
Unajigawa namna gani?
Wakati wa huduma ukifika, mimi nitaenda ni hudumu. Wakati wa shamba ukifika, mimi nitaenda shamba. Wakati wa biashara ukifika, mimi nitaenda biashara. Sasa huduma ikifika, hata leo tulikuwa na ushirika. Mimi ni pastor wa ushirika. Leo kwa sababu nika hapa, nimetuma mwingine ende ufanye hiyo kazi. Sasa kwa sababu siko pale, kuna ule ushirika itaendelea tu. Kwa sababu siko kwa shamba, kuna wenye nimeweka shamba wanafanya nini? Wanafanya hiyo kazi. Kwa sababu niko kwa nyumba, kuna mtu huko anafanya nini? Ananisaidia. Sasa hizi kazi huwa zinaendelea zote. Hakuna yenye nafika mahali nishindwe. Hata kama naweza toka kwa nyumba na niende nifunge wiki moja, nitafunga na kazi zitaendelea.
Kwenye nyimbo zako kuna watu umewashirikisha ama ile collab umefanya na mtu yeyote?
Kuna nyimbo nimeshirikisha dada yangu mwenye huwa tunashiriki naye kanisa. Na pia majuzi tulikuwa tumeongea na Chava Chava. Akaniambia, Emily, nimeona wewe ni mtu mzuri na nataka nikushike mkono na nataka hii wimbo yako nataka tufanye nayo collab. Nikamwambia ni sawa dada. Ilikuwa niende last week.
But tukakuja tukawa na changamoto za hapa na pale, nikamwambia nitakuja next week.
Kwa hivyo unajipanga kwenda kumuona next week ili mpange masuala ya hapa na pale.
Sasa najipanga next week. Ni ukweli.
Unaangalia vitu gani ili kuona kwamba hawa watu ambao unashirikiana na wao wanaifaa kazi yako ya uimbaji wa nyimbo za Injili?
Naangalia sasa huyu, kama huyu mtu mwenye nataka kushirikiana naye Chava Chava, Caroline Chava Chava ni mwimbaji mkubwa sana katika region yetu ya Western. Alafu ameshirikiana na watu wengi, nimeona ameshirikiana na Gloria, nimeona ameshirikiana na huyu Andei. So nimeona ni mtu sio mubaya.
Okay. Najua kwamba sometimes pia kupata watu kama kushirikiana na wao pia inakuwa ni changamoto.
No.
Kuna waimbaji wa nyimbo za Injili ambao sijui ni muda hawana, sijui ni viwango wameweka, sijui kuna ile I don't know, lakini sijui nini kinafanyika.
Kuna waimbaji anaposonga hatua, yani anapoangalia wale watu wa chini, anaona kama watu wenye hawafai. Yani kushika mkono inakuwa ngumu kabisa. Mimi sijajua vile huwa wanafikiria juu sijafika hiyo level. Nikifika ndio nitajua hiyo mawazo yao. But kuna wengine wako tu comfortable. Wako tu sawa. Akikushika mkono anaona ako sawa. Caroline alikuwa ananiambia ameshika watu wengi mkono.
Naam.
Na tena yeye akikushika mkono huwa anaambia Mungu, hiyo ni kazi yako. Na hiyo ni kazi umenituma kufanya. Na nitaendelea kufanya nini? Kufanya. Na kuna watu wengine mtu anaona akikushika mkono labda unaweza enda, labda unaweza mupita. Sasa watu huwa watu wako na mawazo tofauti.
Tofauti. Kwa hivyo ni kuelewa mtu tu.
Ni kuelewa mtu.
Ukipata nafasi ndio, ukikosa nafasi pia ni sawa, muda wake utafika.
Ndio. Ni sawa. Ni ukweli.
Matamanio yako, najua kwamba wewe ni Emily kivyako na Mungu amekupa kipaji chako specially kivyako katika njia ya kipekee.
Amen.
Lakini kuna matamanio fulani. Unajua ulivyoingia studioni hapa nimekuona nikakufananisha na mtu fulani ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Na sijui wewe ndani ya moyo wako unajua kwamba kuna mtu ukimwangalia akitoa uimbaji wake, anapoimba unaangalia pia unafurahia. Ni nani hao?
Kuna watu huwa naangalia natamani nasema angalau ningekuwa kama huyu. Sasa hao watu kama wakina Gloria, si unaona wamesonga. Hao watu akina nani Florence, wakina Andei, wakina yani hao watu wa Western huku kwetu, akina Anastasia. Ukiangalia mtu unatamani, unasema na mimi nitafika hiyo level lini? Mungu natamani nifika hata hiyo level. Lakini kwa sababu ya majukumu ama kifedha unaona umefanya nini? Umefinyika.
Lakini hatua polepole. Najua kwamba hatua ile neema umekuwa naye kwa kipindi chote umekuwa katika uimbaji kuanzia mwaka 2012 mpaka sasa, ni neema ambayo inatosha.
Hatua
Na najua kwamba inakupigisha hatua polepole, si ndio?
Ni neema. Amen.
Ulivyoingia hapa kwenye mlango niseme nikamuona mwimbaji fulani anaitwa Neema Mwaipopo.
Watu wengi huwa wanafikiri hivyo. Hata mwingine aliniambia wewe ni dada yake Neema Mwaipopo, nikasema hapana, ana mnafanana.
Kabisa kabisa.
Nikasema sijafanana na Neema Mwaipopo. Pia mimi huwa namuona tu natamani kilicho ndani mwake.
Kabisa kabisa. Yaani wewe na Neema Mwaipopo ni shilingi kwa nyingine. Unajua sote ni viumbe vya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo labda alitutengeneza na kutuumba kwa mfano na sura yake na akasema kwamba tunapendeza.
Amen.
Kwa hivyo ni jambo la kufurahia.
Amen. Amen.
Na nashukuru namna ambavyo unapiga hatua na mikakati ambayo unaweka katika uimbaji kuona kwamba mambo yanakuwa yapo sawa. Nyimbo zako huwa zinafikia watazamaji na wasikilizaji wako kivipi?
Huwa naweka YouTube, huwa naweka YouTube, nawaambia nikienda mkutano nawaambia subscribe Emily Aieko, utapata nyimbo zangu YouTube. Zingine ziko Skiza tu, ukipiga utasikia. Zingine nimeweka Instagram, nimezitupa tupa tu hivyo.
Aha. Nyimbo zako unaziimba katika mtindo upi? Unajua kuna mtu atakwambia kwamba ujumbe wangu mimi naupata wakati nimelala, ujumbe naupata wakati niko katika shughuli zangu za kikazi, pengine mazingira, hali ya maisha inanipa ujumbe wa kuweza kuimba ujumbe wa Mwenyezi Mungu kupitia Injili.
Mimi ujumbe wangu unakuja tofauti. Wakati nimekaa na tafakari wema wa Mungu, hapo ndio nyimbo zinashuka.
Wakati ninatembea natafakari wema wa Mungu, hapo ndio nyimbo zinashuka. Unaweza nipata naimba wimbo yenye sijaiimba. Na ninaimba niko serious. Naimba nasema saa hii haki Mungu angesongesha karibu studio saa hii, ningefanya maneno saa hii saa hii.
Ungerekodi sahi sahi. Unasikia kama ungeingia na kuanza kurekodi saa hizo.
Na kuanza kurekodi hiyo masaa.
Aha. Kwa hivyo ikishashuka hivyo kuna vile inabaki tu.
Ikishuka mimi nachukua kalamu na karatasi na kitabu, naanza kuandika, naongeza maneno. Nikishaongeza maneno naanza kufanyia wimbo mazoezi. Wakati nimekaa sina shughuli, nachukua hiyo kitabu, naanza kuimba kuimba kuimba, nasema hapa naye istahili kuwa hivi, hapa inastahili kuwa kusema hivi, naeka hapa istahili kuwa hivi, hapa nastahili niseme hivi, naeka hivyo tu.
Aha, kwa hivyo unaifanyia editing hapa na pale kabla uende studio.
Editing kabla niende studio.
Sasa hizi una muziki unautolea wapi nyimbo zako za Injili?
Nyimbo zangu za Injili saa hii volume ya mwisho nimeitolea tu hapa Kero. Kuna kijana hapa anaitwa Pati. Ni kazuri sana.
Ndiye amekusaidia kutoa. Aha.
Amenitolea.
Zote ziko na audio na video
Ziko na audio.
nyingi. Video kadhaa.
Video kadhaa.
Kwa hivyo ni hatua ya polepole kuzifanyia kazi.
Ni ukweli.
Aha. Umezungumza kuhusu waimbaji na mawazo yao na mtazamo wao tofauti. Umezungumza kidogo kuhusu swala la haujui kwa nini pengine mtu akiimba akafika viwango fulani, ukimtafuta pengine kushika mkono kupatikana inakuwa ngumu kidogo, ambayo umesema labda huwezi jua sababu, manake pia unaelekea katika hiyo hatua.
Inakuwa ngumu. Amen.
Pengine huwezi ukajua nini kinasababisha, lakini kuna baadhi yao tu ambao wana mawazo kama uliosema kwamba labda nikishika Emily mkono anaweza kuja kunipiku, awe juu yangu, awe zaidi.
Ni ukweli.
Lakini kuna wale ambao neema ya Mungu iko na wao, tunajua kwamba hii ni huduma. Kwa hivyo katika huduma ni kuwalea na kuwakuza watu wengine. Kuna mtu ambaye anatutazama Emily siku ya leo, ana kile kipaji cha kuimba, ujumbe anao, lakini hajafika studio, changamoto anazo, pengine ushauri wako kwake unasema vipi?
Namwambia tu atie bidii. Hakuna kitu kiwezekani unapoweka tu katika maombi. Sisi tumekuwa na wadada pale penye nakaa, tulikuja tukashikana tu wadada, mandugu, mtu anatamani anasema, Emily, angalau nitoe tu wimbo moja tu, hata mimi nimetamani na najinyima na lala njaa, lakini sijui pa kuanzia. Nikasema wacha tushikane mkono, tukatengeneza kakundi ka watu 7. So tulikuwanga tunachanga pesa, tunakutuma Winnie, wewe ndio unaenda this month, wewe ndio unaenda. Tunapigia Pati simu, tunamwambia tunatuma hapo mtu, hakikisha huyo mtu ako sawa, tunakutuma. Ukirudi tunasema nani hajaenda? Huyu Eliza ndiye hajaenda. Tunachanga pesa, tunamupea, tunamwambia hakikisha, tunapigia ule simu, tunatuma mtu huko, hakikisha unamshughulikia. Na tumekuwa tu hivyo mpaka tukahakikisha hawa watu wote kila mtu ameingia studio.
Kwa hivyo mmeinuana, mnashirikiana waimbaji wa nyimbo za Injili pekee ama hata wengine hawa wa burudani tu mnaweza mkawashirikisha?
Tumeinuana, tumeshirikiana waimbaji wa nyimbo za Injili.
Hamjaona kama mnaweza husisha wale wengine?
Hatujaona wala hawajatuuliza, na kama wangetuuliza tungewasaidia pia.
Naam, pengine wewe mtu akakuita leo kwamba Emily njoo nikushirikishe katika uimbaji, lakini si mwimbaji wa nyimbo za Injili, anaimba nyimbo za burudani tu, unaweza kubali kuhusishwa?
Hapana, itakuwa ngumu. Ni ngumu. Hapo sitakubali.
Kwa nini?
Sasa itakuwa giza na mwanga haziwezi zikaenda pamoja. Ni ngumu kabisa.
Hata mwenyewe huwezi jikuta kwamba unaimba wimbo ambao ni tofauti na wimbo wa Injili.
Ni ngumu kabisa. Itakuwa ngumu Winnie. Itakuwa ngumu.
Okay. Na unahisi kama ni wapi unaweza itwa ukaenda? Manake naamini kwamba wewe umesema kwamba wewe ni mchungaji katika kile kikundi cha kanisa ambacho unasimamia, na kuimba huku unaimba, unahubiri kupitia uimbaji.
Ni ukweli.
Ni hafla zipi ambazo tukikuita leo Emily kwamba njoo utakuja, na ni zipi ambazo hauwezi ukaenda?
Kuna hafla za harusi, Mtu anaweza kuita Emily, kuja unisaidie. Kuna hafla zile mtu amepanga tu sherehe za birthday, anakuambia mimi hapa nataka tu kusikia raha, Emily kuja, nitakuja. Kuna sherehe zile mtu amepanga ya harambee kwake kwa boma, anasema nataka tu fulani akuje, mimi nitaenda. Mtu amepanga mkutano, anasema Emily kuja hapo unisaidie, mimi nitaenda. Haijalishi ni mkutano wa aina gani, bora usikuwe mkutano wa ulimwengu. Unajua mambo ya ulimwengu iko na maneno mingi. Sasa unaweza fika huku ujikute wewe Emily, wewe unapiga injili huko, tena umeenda kupiga injili ya shetani.
Pengine niulize tu, nini huwa kinasababisha wakati mwingine waimbaji wa nyimbo za Injili wa kike ndoa zinavunjika ama wanajikuta wame backslide? Wakati mwingine pia hata kipaji kinadidimia.
Kitu yenye huwa inafanya saa zingine, wengine ni mambo na ndoa. Wengine unapata ndoa imekuwa na vikwazo, anataka aende lakini inakuwa ngumu. Wengine wanakuwa mapato iko chini kabisa, yaani anatamani apate lakini anashindwa. Wengine nao hufika mahali wakachanganyikiwa. So ukifika kuna level ukifika, mimi tuseme shetani huinuka na mbinu tofauti za kukunasa. Sasa usipokaa katika maombi utapata umenaswa. Na unaponaswa utaona hakuna haja kuendelea vile nilikuwa naendelea. Wacha nijifiche hapa, nifanye mambo yangu kidogo, ndio nitatoka hapa nifanye nini? Nirudi. Unapojificha hapo, wakati unarudi, roho ameenda. Umebaki mkebe mtupu. Sasa unadidimia ukienda tu na unaisha hivyo.
Aha. Kwa hivyo wakati mwingine unakuta kwamba changamoto zipo zinakufanya kukuvuta nyuma kidogo, wakati unagutuka muda ushaenda, kila kitu ambacho kiko ndani mwako kimekuondokea.
Kimeshaenda.
Uimbaji wa nyimbo za Injili unahitaji mtu ambaye ni mwenye maombi, mtu mwenye kufunga, mtu mwenye kwenda katika uwepo wa Mwenyezi Mungu kila wakati.
Uimbaji ni kama kuhubiri Injili. Usipokaa katika maombi hauwezi ukaimba. Itakushinda. Inatakana mtu akukaa kwa maombi kila wakati, mtu akufunga kila wakati, mtu akue, yani wewe na maombi ni hivi. Lakini ukiona mtu ni mwimbaji na maombi anasukumwa, huyo hakuna mahali anaenda.
Kuna wakati ambapo umekwazika ukahisi kama utawacha kuimba.
Kuna wakati nimekwasika. Nikajihisi hata hakuna yani hata sitaki, wacha tu nikae kwa nyumba. Vikwazo huwa zinakuja za kutukwaza na kutumaliza imani. Lakini usipokaa katika maombi, usiporudi katika Biblia kusoma neno la Mungu na kutafakari wema wa Mungu, hakika inakuwa ngumu. Unaweza jipata umeanguka na umeanguka kabisa. Na inaweza kupata uanguke na uendenge ukienda kabisa. Na wewe Winnie alienda wapi? Ako tu.
Nini kinafaa kufanyika? Maanake kuna wale ambao wamejikuta katika hali kama ile kwamba mtu alikata tamaa, alikwazika na yuko tu pale sasa, ako katika ile hatua ya kutoinuka tena, yani amekata tamaa kweli kweli.
Kitu tu cha muhimu chenye huyu mtu anaweza fanya, kitu chenye inaweza saidia huyu mtu ni maombi peke yake. Ni maombi, kukaa katika maombi. Unajua unapokaa katika maombi, unakuwa mtu wa kusamehe, unakuwa mtu wa kuachilia. Yaani kitu kikikuja ndani ya moyo wako unasema yote inapita. Sisi sote tunafanya nini? Tunapita. Na Mungu atakuuliza, Winnie, nilikupa kipaji yangu, wewe ulifanya nini? Atakudai. Kwa sababu hiyo kudai, wewe simama na maombi. Usiangalie Emily anafanya nini. Usiangalie Emily ameongea nini. Wewe na Mungu wako watu wangapi? Wawili. Mungu wako akujue, wewe umjue. Ukiona mawe inakuja, juu hii huduma inakuanga na mawe Winnie. Mpaka unafika mahali unajiangalia unasema Mungu, kama hii ndio huduma, acha tu nikae hapa. Na sasa kama ukikaa hapo, ukikaa katika maombi, utaona tena moto ule unafanya nini? Unakuinua, unaamuka tena, unaamuka, unaamka na nguvu kabisa.
Kinachochea kitu ndani mwako, kinachochea kwamba huwezi kaa tu.
Kuna chochote huwezi kaa tu hapa.
Sasa Emily atakaje tu mwezi mmoja tu, hujaenda katika hafla yote, hujaenda kuhubiri mahali popote, hujaenda utahisi kama
Sasa utakaa mwezi mmoja kwa nyumba yoyote, mahali popote, utahisi kama yani wewe uko tu ulimwengu mwingine tu, hauko sawa.
Kwa sababu ni kitu ambacho si chako wewe, ni kitu ambacho Mungu ameweka ndani mwako.
Ni ukweli. Mungu ameweka ndani mwako.
So ukitaka kurelax inakuja. Kama kwetu kwa Waluhya kunakuwa na msamboa fulani wakati ambapo watoto wanapashwa tohara, kunakuwa na ile inaamka watu fulani ambaye hawezi keti, anakimbia kimbia.
Inakuja.
Lazima atekeleze ndio atulie.
Ndiyo atulie.
So inakuwa sawa na nyie pia.
Na sisi pia wakati unatamani, hadi wakati umekaa mtu amekukwaza, unaingia katika maombi. Unapoingia katika maombi utaona kitu inakuamsha, amuka, amuka. Hiyo maombi tu penye umekaa hapo maombi ndio utapata wimbo sasa umekuja. Sasa unaanza kuimba, unasema nafanya nini hapa? Wacha niende huko. Unaanza kutafuta producer, uko wapi? Uko wapi? Kesho unapatikana, nakuja, mimi niko tayari.
Mimi niko tayari.
Kwa sababu ya maombi. Ndio nimekuambia bila maombi huduma ni ngumu sana kuhudumu. Ni ngumu sana.
Nini ambacho ukimwona Emily, ukimwangalia, ambacho akonacho ambacho Mungu amemtendea maishani mpaka anakuambia kama si Mungu hapa mimi singeweza, na lazima niendelee na kazi ya Mwenyezi Mungu?
Mimi Mungu amenitendea mambo mengi sana, Winnie. Si kawaida. Nimepitia mateso mengi, nimehangaika. Lakini penye nimefika, hata sikuwa nafikiri naweza enda studio na nirekodi wimbo moja. Mimi Emily huyu mwenye unaona huyu, siku moja nilipika chang'aa. Nilipika tu chang'aa kwa nyumba, nikaweka mawe kwa sasa sijui, naambia mama yangu, si wewe unajua kupika? Atie, sasa wewe utanifunza mimi nikipika. Nikapika hiyo chang'aa, nilipopika hiyo chang'aa kuweka hapo, imeanguka chumvi. Wananiambia sasa hii huwezi jikunywa. Sasa hii ni kumwaga tu. Na unajua nimeweka pesa. Nikasema tena mama yangu akaniambia, Emily, tena acha tuweke ya pili. Tukaweka. Tena ikaanguka chumvi. Sasa ndio nikaenda nikaambia mamangu, mamangu akaniambia, wewe huwezi pika chang'aa. Mimi nimekulelea katika huduma. Katika hili boma mimi sikuwahi kupika chang'aa. Nimekulelea katika kitabu cha Mungu. Na Mungu hawezi ruhusu ufanye hiyo kazi unataka kufanya. Ndio nikasema, oh Mungu nisamee. Nisamee kabisa. Na sikuwahi tena kufanya kurudia kutenda hiyo kazi tena.
Nikawa Mungu alikataa.
Ni Mungu alikataa. Wakati ninapika mama yangu aliniambia sasa hivyo ndio inakuja sasa iko sawa. Ni mingi. Sasa hiyo mingi inapokuja inamwagwa. Hakuna chenye umefanya.
Hasara tu.
Hasara tupu. Nimefika wakati nimepata pesa, huyo kijana amenigonga pesa, amekimbia nayo, sina mbele wala nyuma. Nikasema sasa, nikaambia mume wangu, mimi naona kama nimefika mwisho. Wengine nilikuwa nalala kwa nyumba nikiamuka jua na malazi. Jua na malazi. Nikaambia mume wangu ni kama niko na ugonjwa wa ukimwi. Akaniambia, Emily, wewe hiyo ni stress. Nikamwambia hapana. Kwa sababu sikutaka mambo mengi, mimi nikaenda studio kisiri, nikaenda hospitali. Nikaambia ule sister nataka unipime ukimwi. Akaniambia na mume wako ako wapi? Nikamwambia na mume wangu sitaki akuje kujua. Juu nimekuja peke yangu. Akaanza kusijui kuongea nini, nikamwambia hata hiyo usiniambie. Mimi ndio nimejileta. Wewe nipime tu. Akanipima akaniambia Emily uko sawa. Nikamwambia hapana. Basi akaniambia kama unajishuku maliza miezi 3 urudi. Nikaenda nikamaliza miezi 3 tena nikarudi. Tena akaniambia Emily uko sawa. Nikasema sasa shida ni nini? Nikamwambia hapana, wacha nitarudi mara ya 3. Nikarudi mara ya 3 akaniambia Emily uko sawa. Nikasema oh, kumbe mume wangu alikuwa ananiambia ni stress. Kumbe ni stress. Lakini wakati nimeamka wakati huu ni nimekuwa na yani wakati hapo nyuma nimekuwa na challenge mingi, vita vya hapa na pale, vita vya huduma, mpaka unapata wenye uko nao karibu ndio wanafanya nini? Wanakupiga vita.
Vita.
Sasa nikafika mahali nikasema, nikaambia Mungu. Mungu akaniambia, Emily, nimekuita wewe peke yako, sijakuita na wewe mtu mwenye unaniambia. Sasa kuanzia hiyo siku, hata Winnie ukileta mawe kwangu, nitafanya tu hivi na ninaamka tena.
Aha. Unakuwa kama Ayubu. Ayubu hata mke wake alimwambia simkufuru Mungu alafu mambo yaishe.
Mambo yaishe.
So amekutoa.
Akasema umesahau penye Mungu amekutoa.
Kwa hivyo hata wale wa karibu wanaweza kuwa ndio kikwazo hata katika ibada ambayo unashiriki pamoja, hata katika jamii, unajikuta
Sana. Katika ibada mnashiriki sasa. Sasa hiyo kwa ibada ndio sasa kuna maneno. Mtu anataka heri fulani, heri fulani, heri mimi tu. Yaani ni mimi tu.
kujitakia.
Lakini wakati mwingine huwa naambia Mungu, si wewe unanijua? Unanijua mimi ni nani? Hapa sio mahali pa kufanya nini? Kupigana. Hapa sio mahali pa kugongana gongana vichwa. Na kaa tu hivi na kuweka macho hivi.
Na kazi ya Mungu inasonga.
Na inasonga mbele.
Vita ni vyake.
Vita ni vyake. Naambia Mungu chukua ushukani.
Nashukuru. Nashukuru mtazamaji, tupo kwenye awamu ya Staftahi, awamu ni ya tatu, Burudani Friday. Tuna mgeni wetu mtumishi wa Mungu, mwimbaji wa nyimbo za Injili Emily Aieko. Safari yake umeisikia. Safari ya uimbaji pia ina changamoto zake. Ndio maana leo tumemleta hapa tujue safari yake imekuwa vipi. Ametuambia alikoanzia na amesema kwamba ndio sasa anaendeleza kweli kweli. Yaani ndio sasa imeshika kasi, manake ni kazi ya Mungu na lazima aendelee kuifanya namna ambavyo Mungu aliweza kumwagiza. Tukiendelea kumaliza pengine, mimi nimekupa nafasi uweze kuambia watazamaji wetu kilicho ndani mwako na ni kwa nini unakitekeleza katika hali ambayo unaitekeleza hivyo. Kwa nini unaimba? Mbona unahisi kuna haja?
Unajua Winnie, kuna watu wa ulimwengu hawezi akasimama hapa akasikia za Injili. Lakini mimi nikisimama hapa kuimba atasimama. Lakini akipita kuhubiri Injili atapita tu. Lakini akipita nikiimba atasimama kusikiza. So kuimba ni kuhubiri Injili. Sasa sisi tunahubiri kupitia kuimba. Tunahubiri Injili kupitia kuimba. Na unapata mtu ako tu kwa nyumba, lakini ile wimbo inapoimba anatafakari, anatafakari, anasema ni kweli huyu Mungu, hata mimi mahali ambapo niko hata sifai kuwa mahali hapa, wacha nimrudie Mungu. Unaona mtu anatoka mahali pale anafanya nini? Anaamua kwenda kuokoka kwa sababu ya ule wimbo, sio kwa sababu ya Injili. Na kuna wengine wanasikiza Injili pia, na kuna wengine hawapendi Injili, wanapenda nyimbo. Hajaokoka lakini anapenda nyimbo za Mungu, hizo zinamuingia sana. So Mungu mimi aliponipa hiki kipaji cha uimbaji, mimi nilifurahia sana, huwa naipenda. Na mtu akiniita leo, Emily, kuja tufanye huduma hapa, kwa nini nijivunie? Kwa nini nianze kusema hey, kichusi, hey, unajua nini? Hey, unajua sisi sijui nini, kwa nini? Hiki Mungu amenipea ni bure. Mimi naenda kuhudumu. Hilo tu peke yake.
Naam, asante kwamba kile ambacho Mungu ameweka ndani mwako amekiweka bure. Kwa hivyo unaenda kuhudumu. Lakini ni vema kwamba ukienda kwenye hafla jamani, angalau wanatoa transport na lunch, usikoche na njaa, usitembee mguu. Manake wajua ni mama, kuna watoto ukienda ukirudi nyumbani anataka peremende, si ndio?
Ni ukweli.
Na pia ili uende studio unafaa kuwa umependeza kimavazi. Wajua wanawake tu lazima tupendeze.
Ni ukweli.
Na wewe si mwanamke tu wa kupendeza, wewe ni mwanamke ambaye ni mtumishi wa Mungu.
Amen.
Kwa hivyo lazima uweze kupendeza kweli kweli, kuanzia ndani katika maisha ya kiroho mpaka maisha nje.
Kweli kweli mpaka nje. Amen.
Ule ujumbe tunaosikia kwenye wimbo tunauona pia kimatendo. Unajua leo ukaniambia kwamba mimi hata ukanikuta mimi njiani Winnie, ukaniambia kwamba Mungu yupo na anatenda.
Amen.
Kulingana vile umevaa najua kwamba Mungu yupo na anatenda. Ukiniambia kwamba Mungu mali zote ni za Mungu, nitaamini kwamba ni mali za Mungu.
Amen.
Kwa sababu vile umevaa inaonekana kama uko na uwezo mkubwa wa kifedha.
Mungu.
Kwa hivyo ukiniambia ushuhuda na uonea kwako, si ndio?
Amen.
Unajua wakati mwingine huwa tunapata kutiwa moyo pengine, lakini hata unamwona mtu ambaye anakutia moyo unasema kweli, anasema fedha na dhahabu ni mali ya Mungu, na yeye Mungu hajampatia hata kidogo kweli, eh?
Amen.
Kwa hivyo mimi nashukuru sana kwa kufika kwako.
Amen.
Asante kwa kuweza kujitolea kuona kwamba unafanya kazi ya Mungu. Kuna mwimbaji aliimba kwamba tufanye kwa moyo bila kusukumwa wala kupembeleza. Maanake najua kwamba sehemu kubwa aliyotutuma hapa ulimwenguni tunapoishi ni hiyo, kwa sababu kuna wakati tunaondoka, si kwetu hapa.
Niyo, amen. Hapa si kwetu.
Umesema kwamba utaulizwa kwamba Emily, nilikupa kipaji, ulikifanyia nini?
Ulifanya
Kwa hivyo utakuwa na nafasi ya kujibu kwamba Mungu niliokoa naye nafsi.
nilio
Kabla tumalize, kauli ambayo nayo kwa watazamaji wetu, kwa waimbaji wenzako, wale ambao wamepiga hatua, wale ambao wanachipukia na wale ambao wanatutazama, ni upi ujumbe wako?
Ujumbe wangu ni kuambia tu wasife moyo. Kila kitu kina wakati wake. Unaweza ngoja, ungoje, ungoje useme na mimi nitafika lini? Utafika tu. Sara alingoja mtoto miaka mpaka akapata uzeni, amezeeka akasema na mimi, akapata uzeni. So kila mtu ako na wakati wake. Wewe kuna kitu Mungu amekuwekea. Sasa wakati wa kungoja ndio unakuanga tofauti Winnie. Mimi nimengoja, nataka Mungu anitendee, nimeanza kubambaika.
Natoka kwa njia nasonga huku, natoka kwa njia nasonga huku, natoka kwa njia nasonga huku. Sasa Mungu anakuangalia, anaona ni kama uko na wasiwasi. Kaa tu pale utulie. Kama ni maombi, piga maombi kama umekaa pale pamoja. Usianze kubambaisha bambaisha, mara huku mara huku, mara amesema huku mara amesema huku, hauwezi ukafaulu.
Naam. Asante sana dadangu Emily kwa kufika katika studio zetu. Najua kwamba safari umesema kwamba uliwahi kuwepo hapa, umekaribishwa tena, umekuwa hapa leo, na every time you feel like you want to come, karibu sana, unakaribishwa. Na ukienda studio kazi kutoka mpya, tufahamishe ili tuweze kushirikiana katika kuona kwamba tunaipa nafasi.
Asante. Amen.
Kwa mtazamaji wetu, njia pekee ya kumpa support msikilizaji wetu, mtazamaji wetu, njia pekee ya kumpa support mgeni wetu ambaye yuko studioni ni kwenda pale kwenye YouTube channel yake uweze kushare, kulike, kusubscribe na kusikiza.
Amen.
Ndio njia pekee ambayo tunafanya kuweza kuona kwamba tunamuinua kupitia kazi yake ya kuhubiri kupitia nyimbo za Injili. Kwa faida ya mtazamaji ambaye amejiunga nasi tena, rejelea kule ambako nyimbo zako zinapatikana, alafu ndakuruhusu usalimie watu watatu hivi.
Nyimbo zangu zinapatikana YouTube. Enda pale, tafuta Emily Aieko, utaziona. Zikapo zote zenye utahitaji. Ikiwa ni worship, ikiwa ni praise, zitakupendeza.
Naam.
Ukitaka sikiza tu utazipata.
Kando na YouTube pia zinapatikana kwingine wapi?
Instagram.
Instagram. Kwa hivyo kwenye YouTube Emily Aieko, like, share, follow, subscribe. Kwenye Instagram pia ziangalie pale, na pia amesema kwenye Skiza Tune utakuwa unazipata ili uweze kubarikiwa. Wanaokupigia simu pia wanabarikiwa wanaposikia ujumbe wake kupitia nyimbo zake, nitakuwa ni sawa. Nashukuru Emily, nakupa nafasi kwa watazamaji wetu wasalimu watatu, wanne, angalau watano, alafu tuweze kumaliza.
Nataka kusalimu kwanza mama yangu mzazi. Najua hapa ananisikiza. Niwasalamie Jennifer Wino, Franci Care.
Anaitwa nani mama? Baba naye? Baba mwingine sasa tuna baba wa mzazi na tuna baba.
Imagine baba yangu wote walikufa, alibaki tu baba yangu.
Simaanishi baba mzazi, namaanisha baba dadi nyumbani sasa, eh?
Dadi nyumbani, mume wangu.
Ndio.
Oh, my husband. Na msalimu, najua ananisikiza, najua amekaa pale kwa kazi ananisikiza. Na msalimu anaitwa Lawrence Aieko, nampenda sana. Nataka nimsalimu bishop wangu pia ako pale, anaitwa Paulo Mwaha. Wengi wanamjua kama Mwaha. Kuna pale Bishop Michael, na msalimu, amenishika mkono pia kuhakikisha kwamba ninaenda. Nataka niwasalimu waimbaji wote, waimbaji Sylvia, Violet, Godliver, wote nawasalimia. Nawaambia watie bidii. Hii huduma ni ngumu, lakini ukiwa na Yesu hauwezi ukashindwa.
Asante sana mtazamaji, najua kwamba amesalimu tu wale, manake najua kwamba marafiki zake ni wengi, wanaofanya kazi na yeye ni wengi, jamii ni kubwa, yeye ni mama, analea wengi.
Ni wengi sana. Ni wengi. Ni wengi. Kuna mama mwingine amekaa pale nyumbani anaitwanga Nevere. Ni rafiki yangu sana. Yeye ndio ananichungianga mtoto. Najua amekaa pale ananiangalia anasema na umenisahau. Najua ni wengi but sasa siwezi wataja wote.
Huwezi kutaja wote, ni wengi tu. Kwa hivyo baadhi ya mataja wale wanawakilisha wote, na tunasema asante.
Ni wengi.
Mimi kwa niaba ya mgeni wangu nasema asante mtazamaji kwa kuzidi kutazama West TV jinsi ilivyo. Kwa hivyo tunamaliza kwa sababu muda wetu umetamatika kwenye Staftahi, lakini wewe usiondoke pale ulipo, tutakuwa tunakuacha na kazi yake moja Emily Aieko tukiondoka studioni. Ndiye amekuwa mgeni wangu leo, mwimbaji wa nyimbo za Injili, mtumishi wa Mungu Emily Aieko kutoka Ogalo, si ndio? Siku moja nitakuja Ogalo.
Ogalo. Karibu sana.
Asante. Mimi naitwa Winnie Wanyonyi, mgeni wetu Emily, mwelekezi wetu upande wa pili ni Kelvin Kibet. Asante, tunakutakia Ijumaa njema.
Asante.